Ya Manchester United Erik ten Hag huu amekuwa tangu kuja ligi kuu nchini Uingereza, itakuwa inakuja yake tangu kuingia ligi kuu nchini Uingereza. Ndivyo mambo yake yamekuwa. Amecheza mechi 52, ushindi wa 31, amepata ushindi wa 31, alafu draw 6, kupoteza mechi 15. Rekodi ya nyumbani ni mechi 74 na rekodi ya nje ni mechi 60. Itakuwa zinakuja hapo tukuzungumzia zaidi kuhusiana na Erik ten Hag katika mechi zake ambazo amecheza ligi kuu nchini Uingereza. Wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Erik ten Hag. Hadi wa sasa kumekuwa na minong'ono akisema kwamba baadhi ya vyombo vya habari havikumnukuu vizuri. Na kwa sasa anasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawamtaki Erik ten Hag katika kambi yake ya Red Devils. Nini ambacho kinajiri hapa? Hakuna kikosi kizuri, hawakuna majeruhi, ndio tunakubali. Lakini nini kinajiri katika kambi ya Manchester United?
Watu watasema nazungumza kwa sababu mimi ni shabiki wa Man City. Sisi ni maasidi wa Man United. Lakini cha kweli ukweli usemwe, sidhani kama yeye ndio the right fit for Manchester United. Manake watu walikuwa na mjudge na kuwa Ajax. Wanasema Ajax huko Netherlands is a farmers league. Huwezi mcompare coach ambaye amefanikiwa katika ligi ya Eredivisie akija aje Uingereza ufikiri kwamba matokeo yatakuwa yale yale. Lakini unapotizama ile timu, Ronaldo alienda kwa mtandao akazungumza na pale Paul Merson ambayo walikuwa naye na ile interview. Akazungumza, watu wakasema Ronaldo ako na ego, hataki kucheza kabumbu anymore. Tunamwona Jadon Sancho, matokeo ni yale yale, wamemwambia atafute timu katika uhamisho wa Januari. So ukiangalia hizi issue zote ambazo zinaandama United, there's just much more than football, because unaona hata tactically wakicheza mpira the team is disjointed. Nakwambia Robert, unapotazama sio timu ni kama kila mtu anafanya kivyake. Rashford umemwona, wanasema kwamba yeye track back, hataki kusaidia ile defense. So ni mambo mingi ambayo yako pale, lakini the bottom line is the buck stops with the manager, maana yake yeye ndio anachukua ile 11 ambayo inaanza uwanjani. So ukiangalia tactically hawako sawa kabisa, hawako sawa.
Hawako sawa. Tunapozungumzia hivyo, sijui kama Sheila atakuwa amepata, ukiangalia katika rekodi ya Manchester United mechi za msimu huu, ushindi wa mechi 4, kupoteza mechi 3, alafu ametoka sare ama ametoka draw 0, hana draw yote, itakuwa inakuja. Asante sana. Ndizo hizo katika mechi zake za nje, ukiangalia ameshinda mechi 4, amepoteza mechi 3 na draw yake kabisa ni 0 katika mechi zake. Na katika rekodi ya mechi za nyumbani kama atakuwa amezipata, zitakuwa zinakuja kwenye runinga yako. Na ukilinganisha tu kati yake na Chelsea ni kama zinasawia tu, hakuna umbali ule. Rekodi yake ya mechi za nyumbani, ushindi ni mechi 5, amepoteza mechi 3 na draw ni 0. So, ukilinganisha na Pochettino, ni wapi ambapo timu zote ziko kwenye kiwango sawa ama ni nini?
Na maana unaona timu zote wanasema Chacha, when you want to win the league, when you want to compete in the league, lazima mechi za nyumbani, nyumbani ufanye kwa wanaita fortress. Yani mtu asije pale akachukua point. Na unaona Chelsea na United kwa sasa kila timu inaenda pale Old Trafford ama pale Stamford Bridge na wachukua point wanavyotaka. So hiyo ndo shida kubwa, maanake unaona timu kama City, timu kama Liverpool, mkija pale nyumbani hamtoi point, kamwe hamtoi point. Labda pale ugenini ndo mtabahatisha mtoe point kwao. So shida kubwa ya Pochettino na Erik ten Hag, hawajaziba ile pengo ya pale nyumbani ya watu kutochukua point. So kila timu inapokuja pale inawapiga tu, na hilo ni kosa kubwa sana wanafanya.
Tuzungumze kuhusu na majeruhi za timu zote mbili. Chelsea, Nkunku hachezi sawa sawa na Lavia. Sasa wako na kadi nyekundu dhidi ya Cole na Gallagher pale. Nafasi ambao wengi wanasema kwamba huenda Cole Palmer akacheza hapo. Palmer hana pumzi kama vile Gallagher. Kwa upande wake Manchester United, Casemiro hayuko, umeleta Mainoo hapo. Je, unapozungumzia katika hili safu ama kiungo cha kati tutarajie nini?
Wanasema if you win pale katikati, if you win that battle of the midfield, literally many times sana sana unashinda mechi. Na unapotizama Mainoo bado kijana mdogo. Na ukiangalia United, Bruno Fernandes na McTominay wanamwacha sana pale katika ile safu ya ukabaji. Wanamwacha wanaenda ku attack. So unapata kuna pengo hapo katikati mwa shimo ya United, maanake hakuna mtu ambaye anaketi na Mainoo. Na Mainoo bado kijana mdogo, hajajifunza bado, hana tajriba ile. Na unaangalia Chelsea ukimkosa Gallagher ni mchezaji ambaye anajituma. Wanasema ukiangalia hata zile stats, yeye ndio mtu ambaye ana put in a lot of kilometers in the game. So hapo kutakuwa na shida, maanake Cole Palmer na Gallagher ni wachezaji wawili tofauti sana.
Tofauti kabisa.
So itabidi wamweke Enzo Fernandez, itabidi arudi acheze na Caicedo hapo, kwa wale beki wa kukaba wawili, lakini Palmer acheze kama namba 10. Maanake unapotizama wanavyocheza Chelsea, wanacheza sasa mpira mzuri sana. Ni matokeo ambayo yamekuwa na shida, lakini Nkunku amerejea, huenda leo akakuwa kwenye benchi, maanake jeraha
Akacheza kwenye benchi.
Anaweza kuwa kwenye benchi. So
It's gonna be a tough one.
Hii siwezi nasema I'll sit on the fence, lakini najua kutakuwa kuna mabao.
Mambo mazuri. Tuende haraka haraka rekodi ya Manchester United.